Akanikaribisha tukakaa wote kwa pamoja. Ilikuwa ni kwenye ule mgahawa ambao niliwahi kukaa na Baraka tukala chakula kwa pamoja. Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi na AckoStory, ni mimi Madam Grace. Ni sehemu ya 4 na ya mwisho ya simulizi yetu inayoitwa Emelda. Karibu tuendelee kujifunza na kuona mengi ambayo yanaendelea kuwepo mahali hapa. Usiache kusubscribe channel yako ya YouTube kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kujipatia maendelezo ya simulizi na simulizi nyingine mpya zinazokujia mara kwa mara. Karibu tuendelee pale tulipoishia bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati. Nikanunua tena kile chakula na kumpatia yule binti, maana alikuwa amekaa peke yake tu. Kuna mtu unamsubiri? Nilimuuliza na kumwachia nafasi ili aweze kunijibu, lakini aliniambia hapana, yuko peke yake. Vipi, unaendeleaje? Unaonaje hali yako kwa sasa? Naendelea vizuri tu, Mungu anasaidia na nitaingia mwaka wa mwisho kama akipenda mwaka huu. Sawa, mimi nimekuja kwa ajili yako leo. Jambo langu la kwanza ni kukuomba msamaha. Nafikiri haikuwa akili yangu kwa ule muda. Yale yote niliyokufanyia nilikuwa napelekeshwa na hisia za mapenzi. Hata wewe pia nafikiri ilikuwa ni nguvu ya mapenzi. Nisamee sana. Nisamee. Nilimwomba msamaha yule binti na kusema sahau yote yaliyopita, tugange yajayo. Lakini jambo lilokuwa linamsumbua yule binti ni kumpoteza Baraka. Alikuwa amempoteza Baraka baada ya kumaliza chuo. Ndo kitu pekee alichoniambia kwa uchungu mkubwa. Baraka sio mwanaume. Sio mwanaume wa kuwa naye kabisa. Leo ana huyu, kesho ana yule. Hata sasa hivi yupo na mwingine. Ninavyokuambia ni msichana wa saluni tu. Hana alipo na kamchukua, yuko naye sasa hivi. Na mara ya mwisho nilipoonana na Baraka alikuwa na yule binti. Na nilivyomuona tu nilijua wazi kwamba ameshaachana na wewe. Lakini huwezi kuamini yule binti alikuwa bado ana kiburi. Aliniambia pale anapohitaji kuwasiliana na Baraka huwa anawasiliana naye bila kipingamizi chochote, na huwa anawasiliana naye kwa mapenzi makubwa. Nikamwambia achana na Baraka mdogo wangu, sio mwanaume wa kuwa naye kwa sasa. Hana mapenzi ya kweli hata kidogo. Kuwa makini kwenye hilo. Yule binti alinielewa. Nashukuru Mungu. Haikuwa rahisi. Tuliendelea kupiga story sana, na baada ya pale nilimwacha na kuondoka baada ya kupigiwa simu na mume wangu. Alikuwa amenitafuta. Nilitoka pale nilipokuwepo na kwenda moja kwa moja alipokuwa mume wangu Alvis. Lakini jambo muhimu ambalo sikulisahau kwa wakati ule ni kuchukua namba ya simu ya yule binti. Nilichukua ili niweze kuwasiliana naye zaidi. Tunaenda wapi mume wangu? Tunaenda sokoni. Tukitoka huko basi itabidi tuende sehemu tulivu tufurahie maisha yetu mke wangu. Alvis alifanya yale ili nisiwe na mawazo mengine mabaya. Alitamani nispendi muda wangu na yeye, nifanye mambo yangu mimi na yeye, nisipate wasaa wa kufikiria mambo juu ya Baraka wala wakati wa kulipiza kisasi. Lakini ile siku tulijikuta tunaiharibu kabisa. Baada ya kufika pale ambapo tulipanga kufika, ghafla tulikutana na Baraka akiwa na mpenzi wake. Nilishtuka sana. Nilijua wazi kwamba mume wangu amenileta pale ili tuweze kuongea na Baraka. Kama kuyamaliza tuyamalize. Lakini mimi nilikuwa sitaki kabisa mazungumzo na yeye. Au labda nilifikiria kwamba ana mazungumzo ya kikazi. Sikuelewa kabisa. Nilibadilika muda ule ule. Nilibadilika. Hata ingekuwa wewe ndugu msikilizaji usingeweza. Unakutana na mtu. Nilikuwa na ndoto ambazo sikujua nitazitimiza lini. Kwa hivyo usiwaze kuhusu vita. Mimi niko tayari mume wangu. Usiwe na shaka kuhusu mimi. Niliongea kwa ujasiri mbele ya mume wangu Alvis. Nilikuwa ninaye shauku, ninaye hamu ya kulipiza kisasi kwa Baraka. Lakini muda wote ule tuliokaa pale, macho yangu yote yalikuwa yakimtizama Baraka. Nilikuwa namtizama nikimtafakari, ninamwangalia mwanaume aliyenikatakata vipande moyo wangu na kunitelekeza. Nikiwa katika dimbwi la mawazo, wazo lilinijia kuchukua video.
Nilitaka kumchukua video Baraka akiwa pamoja na yule dada. Nilifanikiwa. Nilimchukua video na kumtumia yule binti. Sikusahau kuambatanisha ujumbe. Ulimwamini na kumpa moyo wako, kahatarisha maisha yako, lakini huyu ndiye uliyemwamini mdogo wangu. Usipanic wala usitumie moyo wako kupaparika, wala usimtafute mpaka pale nitakapokuambia cha kufanya, mdogo wangu. Baada ya hapo tulirudi pamoja na mume wangu tukiwa tumechoka sana, lakini nilikuwa nimeshajua ni wapi pa kuanzia kuhusu Baraka. Siku zilizidi kwenda, masaa yalikata, miezi ikasogea. Nikazidi kumshinikiza mume wangu Alvis kuhusu Baraka. Aliniambia niendelee kusubiri, anashughulikia, niendelee kusubiri. Kweli subira yavuta heri. Siku hiyo Baraka alikuwa anaelekea kazini kwa furaha zote. Alifika kazini kwao na kukuta barua mezani kwake. Hakuweza kuelewa ni nini kinaendelea, ni nini kusudi la ile barua. Alafu kila mfanyakazi alikuwa anamtizama kwa tofauti sana. Ilikuwa kama sio kila siku walivyokuwa wakimtizama. Siku hii mambo yalikuwa tofauti kabisa. Baraka akaamua kufungua ile barua na alichokikuta ndani ya ile barua kilikuwa ni kizito kwake. Hakuelewa amefanya nini, kosa gani, ukizingatia alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu anayefanya bidii kwenye kazi yake. Mume wangu Alvis aliamua kufanya hivyo ili kuniridhisha mimi. Japo hakupenda kile alichokifanya, lakini angefanya nini? Ni kwa ajili ya mke wake, na mimi Emelda ndo mke wake. Niko nataka kulipiza kisasi. Hapa ndipo unapoweza kuamini kweli mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Unaweza kuamini hivyo. Baraka alijikuta amepoteza kazi iliyoweza kumlisha kwa sababu ya vita ya mapenzi, vita aliyoianzisha mwenyewe bila kujua. Lakini hata hivyo, Baraka wazi alijua ni mimi ndiye niliyefanya vile, kwa sababu alishatahadharishwa kabla hapo na mdogo wake, na alishawahi kunitafuta na kuthibitisha kwamba hii vita ni kweli au ninatania, na nilithibitisha hilo. Baraka alielewa, lakini hakujua mimi nimewezaje kufanikisha ile vita. Ni jambo ambalo lilimchanganya na kumfikirisha zaidi. Baada ya muda, Baraka aliamua kunitafuta. Alinitafuta mimi Emelda, akijua wazi kabisa nimeshamharibia maisha yake. Emelda, najua kwamba wewe ndiye uliyefanya yote haya. Unaonekana una nguvu sana kwenye haya mambo. Sijui unamtumia nani, sijui ni nani aliyekufanikishia hili, lakini ulichokipanga kimefanikiwa. Mimi Baraka leo naondolewa kazini. Naondolewa kazini kwa sababu yako. Najua ni furaha kwako kwa kuwa umelipa kisasi chako, lakini tambua pigo litakalokufikia wewe Emelda sio dogo. Halitakuwa jambo dogo kwako na kwangu pia, kama ulivyofanya. Yaani mtendwa hutendewa vile vile. Maana bila kusahau umewarudisha watu wengi nyuma kupitia haya uliyoyafanya. Naomba usirudi nyuma kwenye hii vita. Tayari imeshakuwa kubwa na hakuna wa kuirudisha nyuma. Sina mengi ya kusema. Nikutakie siku njema yenye furaha kwako kwa kile ulichofanikiwa kutimiza kwenye maisha yako. Ila tambua karibu yako kuanzia sasa mimi nipo. Usifanye kosa hata moja litakugharimu maisha yako yote. Asante. Nilisoma ule ujumbe kwa makini sana, nikiamini kwamba tayari ameshaumia, kuna mtu ameumia, lakini sikuwa nyuma. Nilimjibu muda ule ule. Baraka, pindi napitia mateso ya mapenzi, usaliti wa wazi na kila aina ya uchafu ulioufanya kwangu, nilikuwa nikivumilia. Wala haukuwa unauona. Uliridhika na yale maisha uliyoishi na mimi. Ulinifanya kama boya baharini. Kwa sababu wewe ni upepo na una nguvu, basi ulifanya chochote. Ulienda popote unapotaka. Labda nikwambie tu, yale mateso ulionipatia, nikaenda jela, nikaumizwa moyo wangu, na wewe basi haya ndio malipo yake.
Hicho kisasi unachotaka kukilipa sijui ni kisasi dhidi ya nani, lakini mimi ni mama wa nyumbani kwa sasa. Yote haya ni kwa sababu yako. Moyo wangu uliuma sana. Alikaa kimya Nono, hakusema chochote. Nilikuwa na urafiki mkubwa sana, urafiki wa karibu na Nono, lakini kila kitu kiliharibika. Mambo yakaenda yakawa sio yale tena yaliyotarajiwa kwenda. Japo huruma ilinijia kwa wale rafiki zangu wawili kwamba maisha yao ya chuoni yatakuwaje. Walimtegemea Baraka wasaidie kwenye kila kitu, lakini ilikuwa ni lazima nifanye vile. Sikujali. Nilikaa nikatulia, nikamsubiri mume wangu kipenzi arudi kazini, maana nilikuwa na furaha ile siku. Nilikuwa nimefurahi, kati ya siku alizowahi kunifurahisha basi ilikuwa ni ile. Furaha ilirudi kwenye uso wangu. Nilijikuta nikimpenda kupita kiasi mume wangu Alvis. Baada ya muda alirudi, nilimkumbatia kwa furaha zote. Nilionyesha kumfurahia mume wangu kwa viwango vya hali ya juu. Lakini jambo la kushangaza, yeye hakuwa na furaha. Nilijikuta nikikatisha furaha yangu kwa sababu yake. Nilitaka kujua ni nini kimejili kwake. Mbona hana furaha na mimi? Mume wangu Alvis, mbona kama hauna furaha? Kuna tatizo lolote? Kuna kitu hakipo sawa? Nilimuuliza kwa umakini mkubwa sana, lakini hakujibu chochote kwa wakati ule. Zaidi alichukua taulo lake na kwenda bafuni kuoga. Subiri kwanza, nilimuuliza kwa kushika taulo lake. Alvis, kuna nini? Hakuna shida yoyote, lakini tambua ulichokifanya kinaweza kunigharimu zaidi. Kinaweza kukugharimu Emelda. Aliongea hivyo na kuelekea bafuni kuoga. Ni jambo ambalo ilikuwa ni furaha yangu, tabasamu kwangu, na lilinifanya ile siku nijihisi special sana. Nione mume wangu anajali. Lakini Alvis alifanya yote hayo kwa sababu yangu. Hakupenda kufanya kile alichokifanya. Nilikaa kwenye kitanda nisijue ni nini nifanye ili niweze kumfanya Alvis mume wangu afurahi na kusahau kile ambacho alikuwa amekifanya kwa wakati ule. Nikiwa nimekaa pale kitandani, mara simu yangu ikaanza kuita. Ilikuwa mbali na mimi. Ilibidi ninyanyuke na kuifuata ili nijue ni nani ananipigia kwa wakati ule. Nilipoangalia nilitambua ni yule dada wa chuoni niliyewahi kumpiga. Oh, amenitafuta. Mambo Emelda, nimekutafuta nijue ni wapi pa kukutana na wewe siku ya leo. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumwambia nyumbani kwangu. Nilimwambia achukue bajaji kwa bei yoyote, mimi nitalipa. Nilikuwa bado sijaridhika na yale niliyomfanyia Baraka. Huu ulikuwa ni mpango wangu mwingine kwa Baraka, ilikuwa bado ni vita. Nilifahamu akiongea tu basi kila kitu kinaweza kubadilika pale ndani. Sikutaka kumpa upenyo aina yoyote kuzungumza. Niliamua kufurahi na Alvis. Tulijikuta tukifurahia mapenzi yetu. Huba zito lililokuwa kati yetu lilitawala. Lilimfanya asahau kila kitu alichokifanya. Tukiwa tunafurahia maisha yetu na kucheza michezo ya hapa na pale, tulisikia honi ya bajaji pale nyumbani. Una mgeni? Niliitikia kwa kichwa huku nikimtizama mume wangu Alvis. Usingemuita kwa siku ya leo, mpotezee tu, alisema Alvis, lakini sikutaka kumsikiliza kwa sababu nilishamuita yule dada tukutane pale nyumbani kwangu. Nilitoka nje haraka bila ya kumsikiliza mume wangu. Mambo, nauli shingapi? Nilimuuliza yule dereva bajaji na kumpatia pesa yake muda ule ule. Baada ya hayo yote nilimkaribisha yule dada, tukaanza kupiga stori za hapa na pale. Akanisimulia maisha yote aliyopitia akiwa chuoni. Nilimpatia wasaa na kumshauri mambo mengi zaidi. Lakini ajenda yangu kuu ni kumtaarifu kuhusu birthday ya ex wake Baraka. Hivi unajua kama kesho ni birthday ya Baraka? Ndiyo, nafahamu. Kwa vile sina mawasiliano naye, sina mwaliko wowote. Kwa hivyo sitakwenda kuhudhuria birthday yake. Kwanza, unajua kama amepoteza kazi yake? Baraka huyu? Ndiyo. Baraka hana kazi yoyote sasa hivi. Nasubiri hiyo birthday yake nione kama itafanyika au vipi. Nini kimemfukuzisha kazi? Usicheze na Emelda. Mdogo wangu, usicheze na Emelda. Mimi ni kama simba.
Ukicheza naye basi ni lazima atakujeruhi. Ina maana wewe ndio sababu ya yeye kupoteza kazi. Bora tu shoga yangu, maana nilimchukia Baraka kuliko kitu chochote. Nilikuwa simpendi, simpendi, simpendi. Bora tu hata amefanya hivyo. Baada ya yule dada kusema vile, niliona hapa ndipo pa kuanzia. Ameshanipa ushirikiano, ameshanipa support sasa. Nguvu ninayo, nia ninayo, uwezo ninao. Hata mimi namchukia sana. Yaani namchukia mno Baraka. Haya yote ninayafanya nafanya kwa sababu hakuwa na utu mbele yangu. Alifanya vitu kwa kujipangia kana kwamba kila msichana amuonaye mbele yake anamuweza. Mimi nipo kumfunza somo. Hakuna mwanamke anayeweza kuchezewa kawaida na akakubali. Ni lazima nicheze naye mpaka nitakaporidhika kwa adhabu yangu. Na wewe nimekuita, kama utakuwa tayari basi tuungane kufanya hiki kwa pamoja. Mimi na wewe ni ndugu kwa sasa. Na kwa vile hana kazi basi hana nguvu yoyote ya kutupelekesha. Una mpango gani na yeye? Unataka kufanya nini? Kesho ni birthday yake kama ulivyosema. Una mpango gani? Nafahamu kwamba ana mpenzi. Ninachokitaka kama unaweza kwenda kumharibia itakuwa poa zaidi. Oh, ni hilo tu? Yeah. Au una jipya? Sina jipya mimi. Sina kipengele chochote. Hizo ndizo shughuli zangu. Ukitaka uteseke kimapenzi basi shia bwana na mimi. Ndio maana nilikupiga. Niliongea vile kwa utani tukacheka kwa pamoja. Baada ya hapo akaniomba kwenda kupa fahamu pale ambapo Baraka atakwenda kufanya sherehe yake. Nikaona si vyema kutoka nyumbani bila kumwaga kipenzi changu. Niliingia chumbani na kumwaga mume wangu, lakini nilimkuta amelala. Amelala, yupo kwenye usingizi mzito sana. Nilitamani kumwamsha lakini haikuwa rahisi kwake kuamka. Hakupenda kuamshwa hata hivyo kipindi atakapokuwa amelala. Nilikaa pembeni yake kumsubiri kama ataamka, lakini hakufanya hivyo. Nilifunga vizuri mlango wangu wa chumbani na kuondoka. Moja kwa moja tulielekea mpaka pale mahali ambapo atafanya party Baraka. Haikuchukua muda mrefu kufika pale. Tulifika tukakuta kuna shughuli nyingine zinaendelea, sherehe tofauti na ile ya Baraka. Jipanga sawasawa kuhakikisha anateseka. Yote haya ni kwa sababu ya roho ya visasi iliyojaa moyoni mwangu, chuki iliyojitengeneza na kuharibu utu wangu kabisa. Nilikuwa sijali. Nilichokuwa najali ateseke. Ilikuwa ni siku ya kazini ya kawaida kwa mume wangu na wafanyakazi wengine. Kwa hivyo Alvis mume wangu aliniaga asubuhi na kuniachia pesa nyingi sana ya mahitaji. Hakujua kama ule ndio ulikuwa mtaji tosha kwangu kutimiza yale niliyoyapanga kwenye ile siku. Nikamshukuru mume wangu na kumwaga kwa mahaba mazito, lakini nikimuomba kitu kimoja. Nahitaji kusuka na kupendeza. Kwa hivyo nitaenda salon. Sikufikiri kama Alvis ataweza kuniongezea pesa. Yaani ananipa pesa tena nyingine niende saloni. Ukiachana tu na ile ya mahitaji aliyoniachia kubwa, ndefu, pesa nzuri, lakini aliniongezea. Hii inaweza kukutosha. Zilikuwa ni pesa nyingi sana. Tena sikuzitarajia. Nikaipokea na kumshukuru sana Alvis. Nilijiona kama mwanamke wa pekee mwenye bahati sana ya kuwa na mwanaume kama yule. Baada ya Alvis kuondoka, nikaamua kumtafuta yule dada nikimwambia kwamba mimi nipo tayari. Na nikamuuliza, vipi kuhusu wewe? Uko tayari kutimiza yale tuliyojipanga? Yale yote ambayo tumeyaweka kwenye mkeka wetu tumeyasuka vizuri. Hela yangu ndo imlishe, imvishe. Sifanyi hiyo kazi mimi. Najua amenisaidia pesa kidogo ya mtaji wa hii salon, lakini ni mwanaume apambane na hali yake. Kama hana huo mpango basi. Nikamwambia sijakuelewa. Nilitaka kufahamu zaidi. Ilionekana ni kana kwamba yule dada hajampenda kabisa Baraka. Huku nikisikiliza stori mbalimbali za Baraka, nilifahamu kuwa Baraka amewekeza sana kwa yule dada. Alimfanyia mambo mengi sana ambayo alikuwa tayari ameshampenda. Alikuwa ni mwanamke anayempenda kupita kiasi, lakini yule dada hakuwa tayari kuwa na Baraka. Ni kama alikuwa anamtizama tu, anamwangalia, anamchora fulani. Baraka alikuwa anajimaliza kwa yule dada.
Alivyojigisha simu yake na kujichatisha muda wake wote. Anajichatisha muda wake wote. Ananiuliza kama mimi niko vizuri, lakini namuona kama kituko tu. Sijui kwa nini nimemkubali, sijui kwa nini nimekubali vitu vyake. Mimi sikuwa nampenda kabisa. Lakini vinakusaidia, kumbuka dada. Wewe cha kufanya, tafuta mtaji wako kupitia hii salon, wala usitaki kumtegemea yeye tena, wala vitu vyake. Mimi akija mkaka anayeeleweka, basi naachana na huyu kaka. Wala sitaki mambo yawe mengi kwenye hii dunia. Lakini yule kaka ana mapenzi kwako. Licha ya hivyo ana mpenzi mwingine. Sikujua kama upo na wewe. Lilikuwa ni neno la kumshtua sana yule dada. Ana mpenzi mwingine? Unataka kufahamu? Unataka kujua? Niambie we dada, unamfahamu Baraka? Namfahamu vizuri tu. Si alikuwa anafanya kazi kwenye ile benki? Ndiyo. Basi subiri, nitakupa mchongo mzima. We dada, umetumwa eh? Wala sio, sijatumwa mimi. Niliposikia ile kauli ya yule dada ilitaka kuniharibia mpango wangu, lakini sikutaka kubaki nyuma kumshawishi. Nikamwambia, niliposikia kauli yako ya kwamba hauna mpango naye ndipo iliponipa nguvu. Si kana kwamba nimetumwa. Ilinipa nguvu ya kukwambia haya yote, kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema huna mpango naye. Nimeamua kukwambia hivyo ili wewe uweze kuchagua aidha kumwacha au kuendelea naye. Unamjua huyo mdada anayechepuka naye? Ndiyo, namfahamu. Nitakuonyesha siku moja, ila leo nimekuja kwa ajili ya kusuka tu. Yule Baraka sio wa kumwamini. Si unajua tena wakaka walivyo na pesa. Yaani wakaka wenye pesa wanakuwaga wanapenda sana kuchepuka. Sikufikiri kama wakaka wenye pesa wanaweza kuwa waaminifu. Baraka sio mtu. Watu wote waliokuwa pale saluni wakaichangia ile mada. Ikaonekana naongea kitu cha kweli kabisa. Kila mmoja akatoa mfano wake hai ili kuthibitisha kwamba wanaume wenye pesa muda mwingine huwaga hawajali. Lakini nikijua wazi kuwa huyu ndiye msichana ambaye Baraka anampenda na alimhitaji. Siwezi kuruhusu huyo dada afikie akubali kuwa Baraka ni lazima atamharibia maisha yake. Nilimaliza kusuka nikatoka pale saluni nikiwa na tabasamu kwa upande mwingine. Nilipomaliza kusuka nikamwambia ajiandae aende kwenye hiyo party ili asimharibie mwenzake party yake, amfanye awe na furaha. Nilimbembeleza yule dada mpaka alipoamua kukubali. Nilifahamu wazi mpango niliosuka kwenye yule dada wa chuoni utakwenda kukamilika. Nikajua kama kila kitu kitafanikiwa, basi hapa yule dada hana penzi, ni lazima atamuacha. Na huo ndio utakuwa mpango wangu wa mwisho kwake. Sihitaji kuwa na visa vingi zaidi kwa yule kaka. Mpaka hapo ameshateseka mno. Sikujua kama ameanza kuzama kwa yule dada ambaye hana mpango naye kabisa. Ila mapenzi ni kitu ambacho sijui kinaweza kukufanya nini. Hakuna definition nzuri ya mapenzi. Jana ilikuwa kwetu, leo kwake. Baraka atateseka na mapenzi. Siamini hata kidogo. Nilijisemea na kurudi nyumbani kwangu huku nikiwa namtafuta yule dada wa chuoni. Nilimuelezea kila kitu ambacho Baraka anapitia huku nilimwambia huu ndio mpango tunaweza kukamilisha. Tunaoenda kuukamilisha sasa. Muda ukiwa unazidi kwenda, niliona status ya Nono akiwa amejiposti yeye pamoja na Diana. Walikuwa wamependeza sana. Niliishia kucomment tu, ikawe heri siku ya leo. Ule ulikuwa ni ujumbe wa wazi kwa Nono. Na yeye alitambua kabisa lazima kutakuwa na mpango wa mimi na Baraka. Siwezi kumwacha Baraka hivi hivi. Siwezi. Ule ujumbe ulimshtua na kutaka kujua mpango gani niliokuwa nao kwenye ile siku. We Imelda, sikuamini hata kidogo. Ehe, niambie, leo una mpango gani juu ya sherehe ya Baraka? Sina mpango wowote ule. Ila nimeshamaliza nilichokuwa nahitaji kukifanya. Kwa sasa kuweni na amani. Na kufahamu vizuri Imelda. Ngoja nione nini kitatokea. Ulikuwa ni ujumbe wa mwisho kwetu, wala sikumjibu chochote. Mimi sikuweza kuhudhuria ile party, ile birthday ya Baraka, lakini niliandaa vitu vyangu, niliandaa vurugu ambayo Baraka asingeweza kuizuia. Sikujali yule dada wa chuoni Sikujali chochote. Nilichojua anaenda kuharibu mazingira mazima ya pati ya Baraka. Mipango yote ikawa imekaa sawa. Yule dada alifika ukumbini, kwenye ukumbi mkubwa ambao Baraka alikuwa amejipanga kufanyia pati yake. Neno lake la nilipata ujumbe mfupi kuwa Baraka ameshafika kwenye ile sherehe na tayari imeshaanza. Oh, niambie, ulikuwa na mpango gani? Aliniuliza Alvis kwa sauti ya mkazo kidogo. Nikashindwa kubuni kitu ambacho ningemueleza ili kuziba lile pengo. Lakini ghafla simu yake ilianza kuita, na hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu. Alvis akaniomba apokee simu, akatoka pale ndani taratibu huku akiwa anaongea na simu. Akili yangu yote haikuwa kwa mume wangu, ilikuwa juu ya sherehe ya Baraka. Nilitamani niwepo na mimi nishuhudie kile kinachokwenda kutokea, lakini sikuweza. Nilitamani kujua kama ile mbinu ingeweza kuangamiza penzi la Baraka au nitatikisa kidogo tu. Nilitamani kujua mwafaka ni nini. Ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza, lakini nikajipa muda wa kusubiri habari njema ambazo zingeletwa na rafiki yangu Nono. Usiku ulikuwa umeshafika tayari. Nikaamua kutoka chumbani na kwenda kuandaa chakula jikoni. Mume wangu Alvis alikuwa anazungumza sebuleni na masuala yake ya kazini. Nikaamua kumwacha aendelee kwanza, mimi nikiwa naenda kupika. Alikuwa ni mume mchapakazi sana. Niliishia kumwangalia alivyokuwa akiwasiliana na wenzake huku akionekana kuwa serious sana. Nilimwacha aendelee na mambo yake. Niliingia jikoni nikaandaa chakula chake pendwa. Nilipika, lakini akili yangu yote ilikuwa kwenye simu yangu. Maana nilikuwa nakisubiri taarifa. Nilikuwa nasubiri kuona ni nini kinakwenda kujiri kwa wakati ule. Wala haikuchukua muda mrefu, maana nilipokea simu kwenye namba ngeni iliyonipa taarifa njema kwangu. Imelda, kweli wewe ni balaa. Umewezaje kufanya hiki ulichokifanya? Ilikuwa ni sauti ya Nono rafiki yangu. Nimefanyaje tena Nono? Mimi nimefanyaje? Sherehe ya Baraka imevurugika. Hakuna sherehe tena hapa. Ni ugomvi juu ya ugomvi. Mpaka polisi wameshafika. Hivi ninavyokuambia, Baraka na mpenzi wake wamechukuliwa kuelekea polisi. Wapo kituoni muda huu. Ilikuwa ni vurugu ya kufa mtu. Nono, mbona hunipi uhondo vizuri? Yaani uniambie ni nini kinaendelea, uniambie vizuri, elezea kwa upana, jaribu kujielezea vizuri. Wala sio jambo kubwa la kutisha. Lakini wale wadada wameamua kumshambulia Baraka. Wameungana, wamemshambulia Baraka. Baraka hakutaka kuwa mnyonge, ndipo vurugu zilipoanzia. Lakini hili nilitarajia tu Imelda. Na kujua vizuri. Nafahamu unaufahamu mpango. Tena ulikuwa unaujua kabisa sherehe ya Baraka imevurugika. Mimi Imelda nakumbuka masomo yangu tu. Leo nisingekuwa hivi nilivyo. Kama Baraka na hii vita, basi namkaribisha. Karibu tena kwa mikono miwili. Ila nikwambie tu neno moja ambalo Baraka nimemkomboa pia. Nafikiri mpenzi aliyekuwa naye sasa hivi alimpenda sana na kutaka kufanya naye maisha, lakini yule dada hakuwa tayari zaidi ya kula pesa za Baraka. Kwa hiyo hakuna kibaya zaidi nilichokifanya. Ni zaidi nimemkomboa tu Baraka. Yaani nimemsaidia, kwa sababu hata hivyo yule dada alikuwa hana mpango naye kabisa. Nikiwa naongea zaidi na Nono, nikahisi kama kuna mtu aliyekuwa ananisikiliza nyuma yangu. Lakini niligundua kimya, kimya sana, kiasi kwamba na mimi ndiye niliyekuwa nasikika tu. Nikamstopisha Nono kwenye yale maongezi na kugeuka nyuma haraka. Oh, Alvis, umekuja kufanya nini huku jikoni? Niliongea kwa deko baada ya kumuona mume wangu Alvis, lakini alikuwa tayari ameshasikia yote. Kumbe alikuwa pale muda mrefu sana, amesikia mipango yangu na kila nilichokifanya kwa Baraka. Nini nini umefanya tena kwa Baraka? Umefanya nini? Aliniuliza. Amna, ni mambo madogo madogo tu. Nilikuwa napiga stori na rafiki yangu Nono. Imelda, unataka kunidanganya, si ndio? Hapana mume wangu. Kweli nilikuwa napiga stori na rafiki yangu Nono. Nilikuwa hapa muda mrefu sana. Nafikiri tangu umeanza maongezi yako haya na rafiki yako, Baraka yuko polisi, na mengine uliyoyapanga nadhani nimeyasikia yote. Nilikosa pause. Niliishiwa power. Baada ya kujua mume wangu anajua kila kitu nilichokiongea, niliishia tu kushika mikono yangu. Niliogopa. Alvis aliongea kwa ukali kidogo. Alionekana kuchukizwa na kile ambacho nilikuwa nimekifanya. Bado unampenda Baraka? Hapana, simpendi. Kama haumpendi, kwa nini unamfuatilia maisha yake? Haujui kama we ni mke wa mtu na unapaswa kuachilia yote yaliyokuwa ameshapita. Imelda, tambua wewe unaelekea kuwa mama sasa. Kama mama bado unakuwa na tabia za kitoto hivyo za kufuatilia watu wako wa zamani, basi hata mimi itanipa wasiwasi. Litazame hilo kwa undani. Ni kweli mimi Imelda leo ni wa kugombana na ex wangu Baraka. Kwa nini? Nina kipi cha kuniyumbisha? Tena ndiyo kwanza ninampiga chura teke. Ndiyo siwezi kuendelea kufanya tena haya mambo. Wacha niyaache, nisije nikaharibu ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Niliondoka nikamfuata mume wangu chumbani. Alikuwa tayari ameshamaliza kuongea na watu wake ofisini. Nikakaa pembeni yake kwa unyenyekevu mkubwa sana ili niweze kumwomba msamaha. Lakini kilichonishangaza zaidi ni pale nilipokaa akashika mikono yangu. Najua ulivyomuelewa Imelda, nimekusamehe. Alinikumbatia mume wangu kwa upendo mkubwa sana. Kweli, sikuwahi kumwangusha kwenye swala la uelewa. Nilikuwa nikimuelewa sana mume wangu. Kila alichokuwa kikisema nilikuwa namsikiliza. Tuliyamaliza pale na baada ya pale nikaamua kwenda kumpakulia mume wangu chakula. Nilichukua sahani na kuweka chakula, lakini baada tu ya mimi harufu ya chakula kupita puani, nilijihisi kama sina hamu ya kula vile. Lakini mume wangu ni kama sijisikii kula. Sijisikii. Una shida gani? Kwa nini? Hapana, sina shida yoyote. Taratibu tukaanza kula kile chakula, lakini mimi sikuwa na hamu kabisa. Dakika chache baadaye niliganda tu kana kwamba mtu ambaye ametekewa fulani. Baada ya muda nilinyanyuka haraka haraka. Alvis alishuhudia nikitoka pale kitandani nikiwa nimeshika mdomo wangu. Haikuwa hali ya kawaida kweli. Alvis alikimbia haraka na kuniangalia nini kimenikuta. Nilihisi kichefuchefu na kutapika chakula chote nilichokuwa nimekula. Una shida gani? Unaumwa? Hapana. Lakini nilikuwa nimeshaanza kuelewa kabisa. Lakini ile siku nilifurahi. Ukiachana na hayo yote, nimeshalipiza visasi vyangu na bado nina furaha. Nimepata ujauzito. Licha ya hivyo, nilikuwa bado na kipengele. Maana baada ya siku chache rafiki yangu Nono alinitafuta na kuniambia yule dada wa chuo niliyemtuma kuanzisha vurugu pale chuoni kwenye pati ya Baraka bado ameshikiliwa na polisi. Hakuwa na dhamana yoyote. Sikuwa na pesa yote ya kuweza kumtoa yule dada. Haikuwa kesi kubwa, lakini ili aweze kutoka pale lazima alipe pesa. Kulikuwa kuna uvunjifu wa vitu na vingine vilikuwa vimeibiwa. Sikutaka kumwambia mume wangu. Nilisubiri ameenda kazini, nikatoka nyumbani na kuelekea polisi kwenda kumwona yule binti. Nilipofika nilimkuta amekaa bila msaada wowote. Nikana kwamba nilikuwa nimempangia afanye vile alafu nimtelekeze. Ile furaha ile siku iliisha kabisa. Nilienda nikaongea naye, nikaongea na wale polisi, lakini waliniambia hawezi kutoka hivi hivi mpaka alipe pesa. Nikana kwamba kulikuwa kuna njama inaendelea hapo katikati, kama vile Baraka alikuwa amepanga yule binti abaki pale. Nilipokumbuka kwamba mimi polisi, ndipo safari yangu ya chuo iliishia. Nilipoingizwa tu gerezani nilifutwa masomo. Kwa hivyo niliahidi kufanya kila chochote nitakachoweza ili lisitokee lile jambo ambalo liliwahi kunitokea mimi. Niliwaambia polisi wamwachie, mimi nitalipa zile pesa. Lakini polisi hawakutaka kunisikiliza kabisa. Ili aweze kutoka ni lazima basi nilipe pesa. Niliamua kumpigia mume wangu simu. Nilimpigia Alvis, nikamweleza yote yaliyokuwa yanaendelea. Maana ile pesa niliyokuwa nimetajiwa pale ilikuwa ni pesa ndefu kidogo, nisingeweza kuilipa mimi mwenyewe. Sikuwa na pesa wakati ule. Mume wangu alikubali kulipa ile pesa, lakini kwa masharti.
Masharti yenyewe ni kuacha yote niliyokuwa nayafanya kumkomoa Baraka. Niache nifungue ukurasa mpya wa maisha yangu. Pesa yote ililipwa na mume wangu na maisha mengine yakaendelea. Yule dada alitoka. Nikamtaarifu Nono, hakujua kama nitaweza kumtoa yule binti. Nilipomwambia na yeye moja kwa moja alifikisha ujumbe kwa Diana. Alimtaarifu kaka yake Baraka. Lakini nilikuwa nimeshamzidi kete tayari. Yule dada hakuwa mikononi tena mwa askari. Nikaamua kuanza maisha yangu upya bila kisasi chochote na mtu yoyote. Sikujua Baraka amepotelea wapi na sikutaka kujua. Sikutaka kujua anajishughulisha na nini na kwa nini. Niliamua kuachana na mawasiliano na rafiki yangu Nono kwa sababu kupitia yeye ningeweza kujua mambo mengine zaidi. Diana tulikuwa tumeshaachana naye urafiki muda mrefu sana. Kwa hivyo mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwa muda ule ilikuwa ni Nono peke yake. Niliamua kutengana naye. Nilijua nitaendelea kumfuatilia Baraka kupitia Nono. Maisha yangu yalianza upya kabisa. Nikaishi vile mume wangu Alvis anapenda. Tuliishi pamoja mpaka pale nilipojifungua. Alikuwa ni mtoto wa kiume. Tulimkuza mtoto wetu kwenye mazingira mazuri na malezi bora ambayo kila mtu alimpatia. Mtoto wetu alikuwa ni mtiifu sana kwetu. Nilishuhudia furaha ya Alvis muda wote huo. Aliniheshimu, alinijali, alinifanyia kila kitu nilichokihitaji. Penzi la Alvis halikuwahi kuchuja. Hakuwahi kubadilika hata kidogo. Alikuwa mpambanaji kwa ajili ya familia yake. Alichohitaji ni mimi kuwa mwangalizi mzuri wa mtoto wake, na mimi sikuwa na budi ya kufanya haya yote kama mke. Kweli, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi Imelda niliyefanya mambo yote yale, lakini nilikuwa naendeshwa na akili yangu. Akili siyo ya kawaida. Ilikuwa ni nguvu ya mapenzi iliyojaa ndani ya akili yangu. Yote hayo yalipita. Mimi Imelda naishi vyema sasa. Ile ndoto yangu ya kuolewa na mwanaume mwenye pesa ilikuwa imeshatimia. Alvis alifungua biashara nyingi sana na mimi nilikuwa msimamizi wa biashara zake. Elimu yangu kidogo niliyokuwa nayo ilitosha sana kuendesha zile biashara. Mume wangu pia aliendelea na kazi zake kama kawaida. Kila kitu kilienda sawa sasa. Ile hamu na shauku ya kulipiza kisasi nilifanikiwa, na maisha mazuri niliyapata. Ile ndoto yangu ya kwanza kabisa ya kuolewa na mwanaume mwenye pesa ilitimia pia. Maisha yetu yalikuwa ni mazuri sasa. Ulikuwa nami msimuliaji wako wa kisa hiki kizuri cha Imelda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Madam Grace. Nambari zetu za simu ni zile zile 0710084374. Unaweza kututafuta muda wowote. WhatsApp tuna grupu ambalo unaweza kujipatia simulizi zetu soft copy. Pia YouTube usisahau kusubscribe channel yetu kwa simulizi kwa njia ya sauti. Bye bye.